Mtangazaji ambaye ulitangaza mechi kubwa kati ya Nkana pamoja na Simba, na nakumbuka goli lilifungwa dakika za mwisho kabisa ambalo lilifungwa na Clatous Chota Chama 89.
89.
Sitaki kukumalizia nguvu yako kwa sababu najua umewekeza kesho na saa 8 usiku utagundua ile style. Kidogo tu nataka unipe ile alivyochukua mpira Dilunga na
Wewe bwana utanikausha sauti.
Lakini hadi sitaki kutumia nguvu sana.
Unajua, hebu kwanza tusubiri kesho. Yale yalishapita.
Lakini wewe ndio uliandika historia.
Na bahati mbaya sana ni kwamba yale yaliyozungumzwa wakati ule macho yake yanaona kama mimi maajabu sijui nini na nini hawezi kurudia tena. Kesho ni mechi mpya, mazingira mapya, wachezaji wapya, Chama yupo bila shaka. Kwa hiyo mimi nachokuhakikishia ni kwamba watu wasubiri dakika 90. Mimi sina show ndogo. Sina show ndogo. Game yoyote kwangu ni kubwa na I treat katika ukubwa wake. Kwa hiyo kesho hakuna show ndogo brother. Bendera chuma, mlingoti chuma. Show show kama Twaha Kiduku anavyosema. Tutakuwa na mechi nzuri, mechi ambayo naamini hata timu ya Tanzania, wawakilishi wa Tanzania watafanya vizuri. Ikitokea hawajafanya vizuri, that's football. Wale Platinum wamejiandaa.
Tupo na sauti ya radi Baraka Mpenja. Mambo vipi brother?
Mimi niko vizuri sana.
Uko vizuri kabisa?
Niko vizuri kwa maana afya kimwili, niko vizuri kwa ajili ya kufanya kazi kubwa nzito yenye matarajio makubwa kwangu mimi binafsi na kwa Watanzania wote kwa ujumla. Simba na Platinum, big match, mechi ya uamuzi. Anayeshinda anakwenda hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Anayefungwa anakwenda hatua mtoano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo kila anayepata matokeo yana maana kwake. Naamini timu zote mbili zina utashi wa kutaka kwenda hatua ya makundi. Ikitokea tofauti ni jambo lingine. Watanzania wana imani kubwa na Simba kwa sababu ina ubora mkubwa, imekuwa ikifanya vizuri katika miaka mitatu mfululizo, ingawa msimu uliopita ilifanya vibaya katika ligi ya mabingwa ikitoka mapema tu, lakini kabla hapo walifika robo fainali, na ni uwanja huu wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam, au Estadio de Benjamin Mkapa au Stade de Benjamin Mkapa Dar es Salaam, uite vyovyote vile, ni uwanja wa maajabu. Binafsi huwa napenda kuuita Miracle Stadium wanapocheza Simba. Mara nyingi kuna yale yasiyofikirika yanatokea, yasiyotarajiwa na watu yanatokea. Kuna yale yasiyowezekana yanawezekana wanapocheza Simba. Spirit yao ni kubwa, maandalizi yao huwa yanakuwa ni makubwa, wana support ya mashabiki wengi ambao wanajaa uwanjani, na naamini kesho watakuwa mashabiki wengi watajitokeza kuisupport Simba wakiamini itafanya vizuri. Kazi yangu mimi ni kusherehesha mchezo wa kesho kwa ajili ya Watanzania, kwa ajili ya watu wote wanaofuatilia matangazo ya lugha ya Kiswahili kupitia Azam TV. Nafanya matangazo katika level ya kimataifa kwa sababu Azam TV inakata cross maeneo yote ya dunia. Kuna watu wanatazama kupitia Azam App Max popote pale walipo duniani. Kuna watu wako Zimbabwe watashuhudia matangazo haya, Zambia, Rwanda, Kenya, Burundi, ambako pia kuna wachezaji wanacheza Simba na wengine wanacheza Tanzania. Kwa hiyo ufuatiliaji ni mkubwa. Kwa maana hiyo inanipa changamoto ya kufanya matangazo ya level ya kimataifa kwa lugha ya Kiswahili na kwa kufuata maadili ya kazi ya utangazaji, kwa sababu kutangaza ni taaluma, ina miiko yake na kila kitu lazima kiende vile inavyotakiwa. Haki tendeke, anayestahili kupewa haki yake, anayeshinda anatakiwa afurahie kusikia commentator akisherehesha jambo lao. Kwa hiyo timu yoyote itakayoshinda kesho, mimi nitaifanya kazi kwa weledi kama ilivyokuwa kawaida, lakini naiombea heri Simba kama Mtanzania ifanye vizuri, na naamini itafanya vizuri katika uwanja wa nyumbani. Na mimi kazi yangu nimeiandaa, nimefikiria opening zaidi ya 5, sijapata hata moja mpaka jioni hii. Kila nikitengeneza lines zangu naona kuna vitu vinapungua.
Mimi naiona ni mechi ya kimaajabu, mechi kubwa. Kwa hiyo nafikiria na usiku huu nikitulia na Bitatu nyumbani, by saa 8 usiku nitakuwa nimepata maneno ya kufungulia mechi ya kesho, afu then watu wasikie ni kitu gani kimenihangaisha karibia wiki moja na nusu, nikiweka hiki kinakataa. Unapofungua matangazo pale ndo reception, watu wanafurahia. Hauwezi ukafungua matangazo kinyonge, watu wanaiona mechi sio ya kawaida. Lakini ukiweka mechi pale mwanzoni ikawa si ya kawaida, mtu atakaa kwenye TV dakika ya kwanza mpaka ya mwisho, na hicho ndo nachotegemea kukifanya na nimekuwa nikifanya hivyo siku zote.
Unadhani kuna uondo wote utakosekana baada ya Simba kesho kumkosa Jonas Mkude?
Simba kumkosa Jonas Gerard Mkude, of course unajua ni mchezaji muhimu, na sio muhimu tu, na ndo mchezaji mwandamizi kuliko wote ndani ya Simba. Yaani hakuna mtu ambaye amekaa kwa muda mrefu katika wachezaji wa sasa hivi kama Jonas Gerard Mkude. Ukimwacha Shomari Kapombe ambaye alihama, kuna muda aliondoka akaenda AS Cannes ya Ufaransa, kuna muda akarudi akaenda Azam akarudi Simba, lakini ni wachezaji ambao walipanda Simba pale kwa miaka inayofanana. Lakini Jonas amestiki Simba toka msimu ule aliopandishwa kutoka Simba B ya kina Ndemla, kina Ajibu, kina Galas, wale William Lucian 2011 12 Simba anakuwa mabingwa, msimu bora sana, msimu ambao waliwafunga Yanga magoli 5. Mkude aliingia kutokea bench. Since then yuko, wamekuja wachezaji wageni wazawa, Jonas yupo mpaka leo anacheza na ni mchezaji wa kikosi cha kwanza na anaendelea kuperform. Ukiangalia rekodi za Jonas, muda aliokaa Simba, ana deserve respect kubwa sana kwa mashabiki wa soka na wale wa Simba. Kwa hiyo kukosekana kwa Jonas, mchezaji ambaye ni regular player kwenye kikosi, anaanza karibia mechi zote, na kama hajaanza mwalimu amefanya rotation tena kikosi ambacho anakiona labda ni si cha kuanza, yani kuna mechi anapumzisha baadhi ya wachezaji, Jonas anapumzishwa mojawapo. Kwa hiyo kutokuwepo katika eneo la kati kuna vitu vitakosekana, lakini game plan ya Sven Vandenbroeck naamini itakuwa ni nzuri, kwa sababu Simba na wachezaji wengi ambao wana quality na waelekeana. Akitoka Jonas anaweza kaingia Ndemla akakava nafasi yake. Akitoka kama Ndemla hayupo anaweza kaingia Mzamiru Yasin akakava nafasi yake, au Erasto Nyoni Kiraka akakava nafasi yake. Lakini quality na ile delivery ni tofauti, kila mtu ana ubora wake na uzuri wake. Kwa hiyo kukosekana kwa Jonas katika eneo la katikati a bit inaweza ikawa changamoto, lakini nahisi mwalimu anaweza ka switch mfumo wake akawa kompali wachezaji hata wawili wakacheza pivot katikati, labda Ndemla na Mzamiru au Erasto akaingia wakapandisha juu, akatengeneza timu ambayo inaweza ikashinda, kwa sababu kila mchezaji Simba amesajiliwa kucheza. Lakini kukosekana kwa Mkude kiasi kutapoteza kitu katika eneo la kati, kwa sababu ukiacha uwezo wake wa kufanya marking na kufanya majukumu ya kulinda kama defensive midfielder, bado Jonas ni link nzuri kati yake na attacking midfielder, kwa sababu anajua kucheza pasi, kugawa maua, kumwaga upendo left right, kote atakupa unachokitaka. So kukosekana kwake kiasi kuna kitu kinaweza kikakosekana, lakini naamini mwalimu atakuja na uchaguzi sahihi wa kikosi ambacho kitawapa matokeo ya kwenda group stage ya CAF Champions League.
Baraka, mchezaji gani ambaye kesho labda akigusa mpira atakuwa kwako ni furaha kubwa sana kuweza kumtangaza?
Wachezaji wote, lakini unajua Simba ni wazee wa kupiga pira biriani. Simba wakiwa kwenye ubora wao ni wazee wa kumwaga maua. Simba ni wazee wa kumwaga marashi. Yaani Simba na wachezaji wengi ambao wapo na uhuru, comfortability ya kuchezea mpira. Ukiangalia footwork aliyokuwa nayo Luis Jose Miquissone, fantastic player. Ukimwangalia MVP wa msimu uliopita Chama, no doubt exceptional player, atacheza anavyotaka. Ukimwangalia Ndemla kama ataanza, anajua kucheza mpira. Ukiangalia kina Bwalya wakianza, wote wana comfortability mguuni, footwork nzuri, skills nzuri. Kwa hiyo wakiwa katika ubora wao na wamepata matokeo, unaona kabisa wanavyocheza mpira mzuri, mpira wa kuvutia. Lakini kama labda matokeo katika dakika 15 yakawa against Simba, pressure itakuwa ni kubwa. Inawezekana mwalimu akaswitch hata mfumo au akaswitch hata aina ya uchezaji, kwamba ilipofika sasa no biriani shekhe, let us push tupate matokeo.
Umeona, kwa mfano unaweza ukaanza mechi kwa matarajio kwamba sisi tutapiga mpira biliani, tuwapige nyingi, dakika 5 tu wale wanapata goli, wanakupa 2-0 on aggregate, unataka ufunge magoli matatu. Unapotaka kucheza wale wanafanya high pressing, kile ukitaka kutulia ucheze biriani, watu wanafika wanagonga, wanafika wanagonga. Ukianzia kwako wanakuja juu kwako, hawakupi nafasi ya kuvuka hata mstari, wanakabia juu, wana press, wana press. Kwa hiyo ule mpira wako unapotea. Unafanyaje? Wanaambia tuna change mfumo sasa, tuna push na sisi tunalazimisha tuende mbele huko huko tukapambane, atakayekufa afe, kwa sababu hata ukisema ukae nyuma ufanye nini, mpira ndio umekataa. Lakini wachezaji wa Simba wote wanavyocheza na draft zao, kama wataamka kwenye ubora, watawazidi quality Platinum, labda kwa sababu wako nyumbani, na his touching zile zitakuwa ziko maridadi na zinaleta mzuka mkubwa sana, na ukijumlisha mashabiki wengi watakao kuwepo, nyuki, matarumbeta yale ya Simba, alafu wako kwenye ubora wow, inakuwa ni level nyingine sana katika uwanja wa Mkapa.
Neno moja la mwisho kwa mashabiki wa Simba ambao mpaka sasa hivi hawajajua nani anatangaza kuelekea mchezo wa kesho kati ya Simba na Platinum.
Wengi wanajua, wengi wanaofuatilia wanajua, kwa sababu hata kwenye matangazo ya television promo zile zimewekwa wazi na wameandika kwamba itatangazwa na Baraka Mpenja. Ni nafasi ya dhahabu kwangu kwa sababu sisi tuko wengi, unajua tuko wengi, na unapochaguliwa wewe unapewa dhamana na kampuni kwamba kwa niaba ya Azam TV tunakubebesha mzigo huu, tunaamini utaifanya kazi yako kwa weledi mkubwa, na wao wanakuwa na sababu zao za kukupa, na inapotokea unapata mechi kubwa mfululizo kama hivi ni jambo la kumshukuru Mungu. Kwa hiyo wale ambao pengine wamepitwa na taarifa ni kwamba mimi nitakuwepo kutangaza hii mechi, nitakuwa na Ali Kamwe, mzee wa mambo 10, ni mchambuzi mwenye energy kubwa, ana maarifa makubwa kuhusu mpira wa miguu, na mimi mwenyewe nikiongezea taaluma yangu, nikaongezea sanaa yangu ya maneno, udambwi udambwi, ninaamini Watanzania watapata burudani mara mbili, ile ya kandanda dakika 90 za mchezo na burudani ya kwenye television. Sauti yangu itakuwa ni ya kufanya mpira unoge, na nimefanya maandalizi ya kiwango cha juu sana, ya kiwango cha kimataifa kama kawaida, mechi yenyewe ya kimataifa. So good luck kwa Simba, good luck kwangu na kwa Tanzania wote, na mashabiki wale ambao watafika uwanjani waisupport Simba, wapige kelele kutoka dakika ya kwanza mpaka ya mwisho. That's football. Walikuja Nkana hapa, Simba wamejaa uwanjani mapema tu, Walter Bwalya akafunga goli, the whole stadium ilibaki quiet. Walibaki watu yawezekana hata 300 hawafiki, waliwazimisha watu karibia 50,000 uwanjani kwa sababu tu timu imefungwa. Lakini comeback ya Jonas Gerard Mkude ana equalize, watu wakaamka. Second goal Meddie Kagere, kifaru cha Kinyarwanda, solo header. Oh, ilikuwa ni hatari sana, uwanja ukalipuka. Baada ya pale aggregate kawa 3-3 in favor kwa timu zote mbili, kama inaisha pale ni penalty. Lakini dakika ya mwisho kule dakika 89 Magician Chama anafunga goli la kisigino. Tuliona taa, tuliona vitu vinalipuka uwanjani, watu wanalia. Yaani mtu unamuuliza unalia nini, anakuambia mimi hata sielewi. Yaani watu wamevua shati, kila mtu yani akitaka furaha anaona shati na mbana, anavua anatupa, jezi kule, yani mwenye kitambi, mwenye kushika, yani kila mtu anashika pale anapoona nikishika hapa nitafurahi. Na ilikuwa ni tukio la ajabu, na nadhani limeendelea kuwa la kihistoria. So kesho Watanzania wana nafasi, tuwasupport Simba, tuwaombee kila la heri, na wakifanikiwa imefanikiwa Tanzania, na probably wakienda group stage labda huko mbele unaweza kurudisha nafasi 4 na zikawanufaisha na watu wengine. So ni jambo la kitaifa tulibebe, ingawa wanasema kwenye ngazi ya klabu ni ngumu kutengeneza uzalendo na hulazimishi kwamba utaenda kushabikia Simba. Mtu mwingine atakuja tu anashabikia timu anayoitaka, uwezo kwamba haiwezekani. That's football, kila mtu ana uchaguzi wake, lakini ningelikuwa na nafasi ya kuwafikia watu ningeambia twendeni tukaisupport Simba kama Watanzania, na kama hutaki kuisupport basi wewe kaa kimya, lakini ukiamua kushangilia wapinzani basi itakuwa ni maamuzi yako. Lakini binafsi nawatakia kila heri Simba, Waweze kufanikiwa na kufika hatua makundi ya ligi ya mabingwa Afrika.